Hapa ndo home. Hii ni inaonyesha taswira ya nje wakati wa usiku. Kwa hiyo unaingia ndani. Ukishaingia ndani, kabla hujaingia kuna hii intercom ambayo unaweza ukaibonyeza na ukawasiliana na mtu ndani, ukamwona aliyeko nje, wa nje asikuone. Hii ni parking ya gari. Hii space yote imebaki na kule mbele space imebaki kubwa. Ni gari ndefu sana, aina ya Subaru, ndefu kabisa. Na hapa kuna unaweka kiti, unapanda maua yako kidogo kwa ajili ya kukaa, refresh mind. Alafu ukizunguka huku nyuma, hii hapa ni eneo maalum, hizo unaweza ukaitumia kama kufua, na ukuta uharibiki kwa sababu kuna tiles. Yeah. Na huku unazunguka behind, yani hii ni gata ya maji ambayo inashuka chini, inaondoka kwenda nje. Huku ni nyuma, huu ni mlango wa nyuma, huku ni nyuma ambapo unaweza kutumia kuosha vyombo hapa. Hapa hii hapa ni taa ya maji na kamera yake ya huku nyuma hii hapa, na kamera zingine kama zilizoonyesha. Na hapa unaweza hapa tunaingia ndani. Hii ni grill ya geti. Nafungua mlango sasa vizuri. Nishafungua kitasa living area. Hii ndio sebule. Sebule na muonekano wake ndio huo, taa zake nyingi sana, taa za ukutani. Na hapa ni sehemu ya TV ambayo unaweza kuunganisha DSTV, Azam na mbombo za decoration. Na hii ni corridor. Na hii ndio intercom ambayo tulikuwa tunaizungumzia nje, ambayo pia unaweza ukaikliki ukaangalia feedback zilizoko pale nje na kamera zako zinawaka, ziko on, ziko vipi, ukaendelea na utaratibu mwingine. Hapa tunakaribisha dining, ambao kwa sasa sisi hatuna vitu vingi sana, hatuna hata nani, hata export kwa tunaishi hivi kifea. Lakini hapa ndo dining. Ukija hapa ndo jikoni. Jikoni na makabati ndo haya hapa, nishaanza kutengenezwa, bado tu kwenda kuchukuliwa, na bomba litakalo la maji ndo kama hivi. Makabati ni haya hapa ya Uturuki. Hapa hapa nakutana na njia nakuja tena kwenye ile ile korido, haina haja ya kuzunguka sana. Nakutana na ile njia inayokuja huku, unaenda direct mpaka choo cha public. Hichi ndio choo cha public. Ukifika unaweza ukajiangalia kwenye kioo, ila nyumba pia inakupa access nyingine. Unaweza kuwa sio mtu wa kupenda vitu vingi sana, kuweka vitu vyako vichache hapo, kuweka picha zako mbili kali Mnyamwezi na music, usiweke redio, ukatumia redio hii hapa ya juu. Mimi nimeweka sauti ndogo sababu ni muda wa usiku. Na hii korido ni kubwa sana, kama ukihitaji kuidesign vizuri unapata makabati yako mazuri ya vitabu ambapo watu watakuwa wanasoma living room. Hiyo somebody akapiga na mswaki hapo, na miswaki yenu mkaihifadhi vizuri kisasa. Alafu pia shaa maji ya kuogea, ukapata sehemu ya kuweka taulo, ukapata sehemu ya kuweka hizi nini tishu sijui zinaitwaje, alafu na sehemu ya kuweka brush ya kusafishia, isha kuchambia chooni. Sinki ya choo ndo kama hivi linavyong'aa, na sio kachumbari yeah. Sasa na hapa unaingia chumba kingine. Ukishaingia chumba kingine unakutana na stitch zako ziko hapa. Sio unataka feni, sio unataka nini, vyote hivi hapa. Chumba hichi kina taa moja yenye mwanga mkubwa na feni yake ndio hii hapa.
Na chumba ni kikubwa pia, na chumba ni kikubwa kwa saizi, kina vitu vidogo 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 na kina switch tu nyingi nyingi tu nyingi sana za kuchajia. Then unatoka, ukishatoka asubuhi, unashika zako unatoka, tunakutana na kabineti ya viatu hapa, ambayo kabineti unaweza ukaijengea sasa kuanzia hapa chini kwenda mpaka huku juu, unaona, na upande huu ukaijengea ukaileta mpaka chini. Kama hutaki kabineti na viatu vichache, unajengea hapa. Ukishajengea hapa upande huu, alafu upande huu unautumia kama kupasia nguo in case of emergency. Madamu hapa ndo barabara ya lami, na baada ya kutoka barabara ya lami naingia kwenye usafiri sasa kuondoka nyumbani. Hapa ndo mtaani kwenye mtaa mzuri hadi una vibao. Haya ni baadhi ya majirani wenye maeneo makubwa na wamejenga nyumba nzuri nzuri pia. Huu ni uwanja wa mpira, uwanja wa mpira. Katika hizi njia pacha tunapanda na hii, tunakutana na mafremu, maduka ya kisasa na nyumba mbalimbali za kisasa, kila nyumba na geti. Maduka kwa mahitaji pamoja na hospitali. Hii ni hospitali ya RC pamoja na hapa ndo roundabout ya kwenda nyumbani. Kuna shafika tu roundabout hapa, kama kuna kijiwe cha bodaboda, kama unahitaji kuagiza. Kuna makanisa. Sasa ndo tunaingia mtaa huu hapa. Huu ndo mtaa wenyewe. Mtaa huu hapa. Sasa hapa ndo nakuwa umefika nyumbani. Nyumbani hapa unakuwa umeingia ndani kwenye space ya ndani. Hapa ni my small garden. Space ilivyokuwa kubwa sana. Hapa tunaingia ndani, sebule kubwa nzuri ya kisasa safi, open kitchen, intercom, corridor, toilet, bedroom kubwa tu na fan, punk boy, design cabinet, sehemu kwa ajili ya viatu, taa za kisasa, picha za kisasa pamoja na